Apewe sifa mtumishi wa Mungu unayenitizama kwenye chaneli yangu ya Paulo Pastory. Ninayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Ninayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kile alichonitendea, kwa afya na uzima aliyonipa siku ya leo. Kuna wengi ambao walitamani wawe na afya na uzima kama niliokuwa nao mimi, lakini haijawezekana. Mimi ni nani? Acha tuungane mimi na wewe tumwambie Mungu asante. Leo nimekuja na neno moja kwenye kitabu cha Mathayo 7:7. Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kuna wakati inafika mahali mtumishi wa Mungu unakuta unakata tamaa, unakuta umeomba jambo fulani Mungu akutendee. Wakati umeomba lile jambo unaanza kukata tamaa. Sasa siku ya leo nakwambia kwamba usikate tamaa kwa lile ambalo umeliomba. Yaani ukiwa umeomba kitu fulani mbele za Mungu, Biblia inasema yeye hachelewi na wala hawai. Kwa hiyo kwa wakati wake yeye anatenda. Kwa hiyo usije ukaomba kitu alafu ukaanza kusitasita mbele za Mungu. Mtegemee Mungu, muamini Mungu. Kitu cha msingi kabisa ambacho nitakuwa kufanya, mkumbushe Mungu. Kwa sababu kuna wakati mwingine umeomba kitu, wewe mkumbushe tu, mkumbushe, mwambie Mungu nakusubiri, Mungu nakusubiri. Endelea kunyenyekesha, endelea kujishusha mbele za Mungu. Mungu anatenda, Mungu anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile vile usiache kulitangaza jina lake. Waambie watu ukweli, waambie watu ukweli. Kile ambacho Mungu anakusukuma au Roho Mtakatifu anakusukuma ufanye, fanya, tumika. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, karama yoyote ambayo Mungu ameweka ndani yako, tumika mtumishi wa Mungu. Waambie watu, ipo siku ambayo utakuja kuulizwa kwamba nilikuweka duniani, nilikupa kitu fulani, je, kile kitu umekitimiza? Kwa hiyo fanya vile ambavyo Mungu ameweka ndani yako, mtumikie Mungu, usichoke, usichoke, tumika bila kuchoka. Mtumishi wa Mungu, kazi ya Mungu inahitaji moyo. Yaani kazi ya Mungu huwezi kuifanya kiregerege. Biblia inasema kwamba wale wenye nguvu, ufalme wa mbingu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo ukiwa na nguvu za kiroho, ukiwa na nguvu, utauteka ufalme wa mbingu. Acha niseme asante. Mungu wa mbinguni akubariki na kutia moyo. Mungu akubariki, lakini usichoke kuomba kile ambacho umemwambia Mungu. Mungu atakupa, na hakika naamini ya kwamba Mungu atatenda na atatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Amen.